Mashabiki wa Simba wanatamani kumuona Feisal kwenye kikosi chao, na anasema huyu ametufunga leo, lakini ameonyesha kiwango kizuri leo, lakini huyu ni mchezaji wetu. Hili unaweza kulizungumziaje?
Hakuna shabiki ambaye apende kumwona Feisal kwenye timu yake. Hakuna ambaye apende. Kwa hiyo wao ni kama wengine wanaojilambalamba huko. Wako wengi tu, sio peke yao. Wako wengi, mashabiki wa Wydad, mashabiki wa Kaizer.
Wanajilambalamba kwamba wanatamani.
Ya, mashabiki wa Kaizer, mashabiki wa timu nyingi, Mamelodi, yani mashabiki wa timu nyingi sana wanamtamani Fei. Lakini mwisho wa siku ni wa kwetu na tunatamba naye.
Mnatamani tunaweza tukamuona labda Feisal yuko sokoni.
Haiko sokoni, hatujai kumweka sokoni Feisal sisi. Haiko sokoni.
Watakao wanaomhitaji kitu gani waje nacho?
Wavumilie tu, yani wasije. Yani wao wanamhitaji Feisal, wavumilie tu kwa kwao na maisha yao.
Azam FC
Huyo sio wa kwao. Yani ni sawa na mtu unamtamani mke wa mtu mwingine. Unatamani wa nini sasa? Hata kama una wewe ukaa na mke wako, kama ulikosea kuoa basi pambana na hali yako. Yule si wa kwetu tunaye, wewe kama unamtamani vumilia huko, natosha. Yani wala si hatupokee ofa ya mtu yoyote.
Zaka za kazi, kabla ya mchezo kulikuwa na mambo mengi yalikuwa yanazungumzwa, hasa Azam ukihusishwa kama ni tawi la Simba.
Mambo ya ngoja labda nikwambie kitu kimoja. Mambo ambayo yanazungumzwa baada ya mchezo huwa yanakufa mchezo ukishafanyika. Mchezo umeshafanyika, yameshakufa hayo. Tutazungumza yaliyotokea ndani ya mchezo sasa. Yale yaliyozungumzwa kabla ya mchezo tena sasa hivi hayana nafasi.
Tafsiri pengine ya matokeo haya kwa upande wa Azam na jinsi ambavyo
Matokeo kwetu sisi matokeo yameturudisha nyuma kidogo, kwa sababu tulitaka tushinde ili tupunguze pengo kati yetu sisi na walioko mbele yetu. Maana yake hapa hatujapunguza chochote, hatujapunguza kikubwa sana. Kwa hiyo hatujafurahia hii sare.